Habari za ulimwengu. Mwanza. Kampuni inayojenga meli Mwanza yaomba radhi. Kampuni ya Gas Inter Tanzania inayojenga meli mpya ya MV Mwanza Hapa Kazi Tu imeomba radhi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na mapungufu ambayo yamejitokeza. Mkurugenzi wa kampuni hiyo Bwana Dong Myong kwa kukiri mapungufu yaliyojitokeza kwenye utekelezaji wa mradi huo mbele ya balozi wa Korea Kusini hapa nchini Bwana Kim San Pyong kwenye kikao kilichoitishwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwenye ukumbi wa ofisi ndogo ya Waziri Mkuu Magogoni jijini Dar es Salaam. Akizungumza kwenye kikao hicho jana, Bwana Kwak aliahidi kuwa watarekebisha kasoro zote zilizojitokeza ikiwemo kuwarudisha wafanyakazi waliowapunguza kazini. Kenya. Naye Ruto amtaja mgombea mwenza kiti maalum cha urais nchini Kenya. Naibu Rais William Ruto amemtangaza Rigathi Gachagua kuwa mgombea mwenza katika uchaguzi wa urais nchini Kenya. Arusha. Ajinyonga na kuacha ujumbe mkali. Mwanamke mmoja mkazi wa kata ya Sombetini maeneo ya Novel jijini Arusha aliyefahamika kwa jina la Pendo Mwacha mwenye umri wa miaka 26 amefariki dunia kwa kujinyonga kwa kile kinachoelezwa kukumbwa na msongo wa mawazo, huku akiwa ameacha ujumbe wa maandishi kuwa mtu yoyote asihusishwe na kifo chake. Akizungumza na Ngosha TV Digital sehemu msemaji wa marehemu Mohamed Ali amesema chanzo cha kifo cha dada huyo ni msongo wa mawazo uliosababishwa na kufariki kwa watoto wake kila baada ya kujifungua. Ali ameongeza kusema kuwa dada huyo kila akipata ujauzito hujifungua kwa njia ya upasuaji, ikiwa mtoto wake wa kwanza alijifungua salama na akafariki, hivyo kwa mtoto wa pili, kitu kilichompelekea kushindwa kujizuia na kujisababisha kujinyonga mwenyewe. Naye Mchengerwa ataka watoa huduma kwenye sherehe kuwa wabunifu. Waziri wa Utamaduni, Sanaa, Michezo Mohamed Mchengerwa amesema huu ni wakati wa kuongeza ubunifu kwenye utendaji kwa tanisia ya utoaji wa huduma katika sherehe ili kutoa ajira na kuongeza vipato vyao kwa ujumla. Mchengerwa ametoa wito kwenye ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam wakati akitoa hotuba yake kwenye kilele cha maonyesho ya 5 ya biashara yanayowajumuisha watoto watoa huduma wote kwenye sherehe baada ya kukagua mabanda yote ya washiriki. Watoa huduma hao ni pamoja na washereheshaji, wauzaji wa nguo za harusi, wapishi, wapiga picha, wenye saluni na watengenezaji keki. Aidha, amewaomba watumie mashirikisho yao ili iwe rahisi kwa serikali kutatua changamoto zinazowakabili. Kuhusu serikali kutoa mikopo kwa watoa huduma, amesema tayari Rais Samia Suluhu Hassan ametoa shilingi 1.5 bilioni kwa ajili yao na kuwaomba kuwasilisha maandiko serikalini kupitia mashirikisho yao ili waweze kupata mikopo hiyo bila riba yoyote. Aidha, kuhusu kuwa na ukumbi kwa ajili ya watoa huduma, umefafanua kuwa serikali inadhamiria kujenga ukumbi wa sanaa na maonyesho jijini Dar es Salaam ambao utachukua takriban watu milioni 2 kwa mara moja. Amewataka watanasia ya utoaji wa huduma kuendelea na umoja bayana yao kwa madai kuwa sekta hizo za utamaduni, sanaa na michezo ni nguvu shawishi serikali inayosaidia kuleta amani, mshirikiano na furaha kwa wananchi, ambao wamewasihi kumwombea Rais Samia ili aendelee kuiongoza vyema serikali yake kwa manufaa ya wananchi wake. Nayo CCM yataka taasisi kuwa na bajeti za miradi mikubwa. Katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Itikadi na Uenezi, Shaka Hamdu Shaka amezitaka taasisi za umma zenye miradi mikubwa ya maendeleo kuwa na bajeti maalum ya kuhudumia miradi hiyo. Shaka alisema hayo Leo wakati alipotembelea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara jijini Babati, mjini Babati, amesema nitoe wito kuwa bajeti maalum ya kuhudumia miradi hii yenye thamani kubwa ili kulinda. Alisema hayo baada ya kutembelea mtambo wa kuzalisha gesi hospitalini hapo ambapo aliambiwa kuna changamoto kadhaa ikiwa ni pamoja na udhaifu wa jengo, kukatika katika kwa umeme kulikosababisha baadhi ya vifaa vya mtambo huo kuweza kuungua. Naye Kassim Majaliwa asema tuitangaze filamu ya Royal Tour. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka Watanzania waunge mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuitangaza kwa bidii filamu ya Royal Tour pamoja na vivutio mbalimbali vilivyoko nchini. Anasema ninawasihi Watanzania tusishawishike kudharau vya kwetu, tusimame pamoja kutangaza vituo vyetu, na kupitia utalii huu tutafungua ajira kwa waongoza utalii na kanda nyinginezo, amesema. Ametoa wito huu wakati akizungumza na viongozi mbalimbali na mamia ya wakazi wa mkoa wa Dodoma waliofika kushuhudia uzinduzi wa filamu hiyo kwenye ukumbi wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma. Baada ya hapo, wana Dodoma, twende tukasimamie na tukaisemee filamu hii kwa kutumia simu zetu na mitandao ya kijamii, amesema Waziri Mkuu ambaye alikuwa akimwakilisha makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Naye RC Makala amesema tour ya Dodoma. Huyu ni mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mkata akizungumza wakati wa uzinduzi wa filamu ya Royal Tour katika ukumbi wa mkutano wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma. Pia alikuwepo naye Dr. Tulia katika uzinduzi wa Royal Tour jijini Dodoma, ambapo spika wa bunge Dr. Tulia Ackson katika habari picha akizungumza wakati wa uzinduzi wa filamu ya Royal Tour katika ukumbi wa mkutano wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma. Pia naye Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameongoza Watanzania na wakazi wa mkoa wa Dodoma na mikoa jirani katika uzinduzi wa filamu ya Royal Tour iliyomshirikisha Rais Samia Suluhu Hassan. Naye mwenyekiti wa kamati ya Royal Tour na katibu mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassan Abasi amesema watu milioni 546 wamesoma kuhusu Tanzania hadi kufikia jana Mei tarehe 14 kufuatia juhudi za Rais Samia kuitangaza nchi kupitia Royal Tour. Na tukamilishe taarifa yetu na hii taarifa kutoka kule nchini Marekani ambapo watu 10 wauawa kwa kufyatuliwa na risasi katika duka kubwa. Watu 10 wameuawa na watu 10 wameuawa na watu kujeruhiwa vibaya baada ya mtu mmoja aliyevalia mavazi ya kijeshi kuingia katika duka kubwa huko Buffalo, jiji la pili kwa ukubwa katika jimbo la New York, na kuanza kufyatua risasi ovyo zikilenga wanunuzi. Kamishna wa polisi wa Buffalo amedai mshambuliaji huyo alikuwa akirusha mbashara ufyatuaji wa risasi kwenye jukwaa la Twitch. Picha kadhaa zilizochukuliwa kutoka kwenye mtandao huo zilionyesha mwili ulikuwa umelala sakafuni na mwanamke akipigwa risasi kichwani. Ni kama kutembea kwenye sinema ya kutisha, lakini kila kitu kilikuwa halisi, afisa wa polisi katika eneo la tukio alinukuliwa akisema na Buffalo News.